Ile kesi iliyotrend ya mdada kwa jina la Wendy ya kumuua mama yake mzazi Bi Patricia Ibrahim Mrema aliyekuwa mfanyakazi wa KCMC mnamo tarehe 9 Januari 2021 huko Kilimanjaro imeendelea na mengi sana. Ikumbukwe katika kesi hiyo watuhumiwa walioshutumiwa katika kesi hiyo walikuwa ni watatu na kukamatwa kwao kulifanyika nyakati tofauti tofauti. Hii ni baada ya mwili wa Bi Patricia kujulikana uko katika shimo lililochimbwa pembeni mwa nyumba yake, huku mtoto wake alikuwa akidai kuwa mama yake Bi Patricia amesafiri kwenda India. Katika kesi hii watuhumiwa waliokamatwa walikuwa ni watatu, wa kwanza akiwa ni mganga wa kienyeji kwa jina alifahamika kama Omar Muhammad Gang'ambo mwenye miaka 32, mwenyeji wa Kigamboni huko mjini Dar es Salaam. Mshtakiwa wa pili huyu ni mtoto wa huyu bibi ambaye aliitwa Wendy Ibrahim Mrema mwenye umri wa miaka 41, huyu ni mkulima. Mshtakiwa wa tatu yeye aliitwa Wazir Suleiman mwenye umri wa miaka 37, naye alikuwa mkulima huko Korogwe. Mtuhumiwa huyu wa tatu Wazir Suleiman katika kesi hii ya mauaji Bi Patricia ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Moshi Kilimanjaro aweze kuachiwa huru akidai hahusiki katika kesi hiyo. Waziri Suleiman alifanya hivyo baada ya hakimu Naomi Mwende kuiahirisha kesi hiyo hadi Machi 23 kwa sababu hakukamilisha upelelezi. Mtuhumiwa huyo Waziri Suleiman alinyoosha kidole katika mahakama hiyo na aliporuhusiwa alisema kuwa yeye hahusiki katika kesi hiyo ya mauaji, na tokea akamatwe mwaka jana Disemba, familia yake inateseka mno. Tofauti na hapo, aliendelea kulalamika akisema ana watoto 7 na wote hawajaenda shule na yeye ndio msaada pekee katika familia yake. Ombi lake kuu lilikuwa ni kwa mahakama hiyo kuweza kumwachia huru ili kwenda kuinusuru familia yake. Kwa maelezo hayo, bado hakimu Naomi Mwende alimtaka Waziri Suleiman aweze kuwa na subira mpaka ushahidi utakapopatikana. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Asante.